Katika sehemu yetu ya kila Jumatano ya Elewa Sheria tukiwa naye wakili George Kithi. Asante sana kwa kuungana nasi.
Shukran.
Hujambo jioni ya leo?
Nashukuru, asante.
Leo tunazungumzia swala la sheria za uhamiaji, watu wanaoingia nchini kuja kutafuta kazi.
Naam.
Kuna kama sasa hivi kuna madaktari ambao wanalalamika kuwa kwa nini madaktari wanatoka taifa la Cuba ilhali kuna madaktari wengine humu nchini ambao hawajapata nafasi za kazi hizo. Wakati ambapo hawa watu wanaingia nchini wanastahili kupewa vibali vya kazi, huwa ni taratibu gani wanapitia ili kuweza kupata vibali hivyo?
Naam, kwanza ni muhimu tufahamu kwamba mtu yeyote anaingia hapa nchini ni marufuku, haruhusiwi kuingia nchini. Aidha aingie akiwa amepewa ruhusa ya kufanya hivyo kupitia kwa stakabadhi husika. Kwa hivyo mtu yeyote atakayeingia hapa nchini, aidha kutembea ama kuja kusalimia watu ama kutalii, kivyovyote vile huwa haruhusiwi. Kwa hivyo mgeni yoyote ambaye ataingia hapa nchini mpaka awe na stakabadhi. Stakabadhi hizo ziko tofauti kwa mujibu wa sheria. Miliki ya sheria hizo ni katiba yenyewe kwanza, kisha kuna sheria ya uhamiaji na pia ya uraia. Sheria ya uhamiaji ndio inamiliki swala ambalo umeuliza, kwamba ikiwa taratibu zitafuatwa ni kwamba kwanza kuna stakabadhi tofauti tofauti kulingana na jambo ambalo unakuja kulitimiza hususan kikazi. Kwa hivyo kuna zile kazi ambazo kwanza zinapatikana kwa urahisi hapa nchini ama watu ambao wanaofahamu wa kazi hiyo wako nchini. Kazi kama hizo huwa hazipo katika sheria ya kuruhusu stakabadhi hizo kupeana. Kwa hivyo hakuna mtu anayeruhusiwa kupewa stakabadhi aidha ikiwa ujuzi huo ama ufahamu wa kazi hiyo unaweza kupatikana hapa. Kwa mfano, huwezi kuchukua mtu kuja fanya kazi ya nyumbani kama kijakazi nyumbani kutoka Tanzania ama Uganda eti kwa sababu wao wana labda urahisi ama malipo yao yako chini. Hilo haliwezekani. Pia ukiingia hapa kama ni mwekezaji rasilimali ama ni mtafiti ama ni mtaalam wa taaluma fulani ambayo haipatikani kwa urahisi ama hakuna watu wengi ambao wana taaluma hiyo hapa nchini, basi utaruhusiwa kisheria kupewa stakabadhi hizo. Madaktari, kuna madaktari ambao kwa ujumla, kuna wale madaktari ambao wamehitimu udaktari ambao wakaitwa general practitioners ambao kwa ujumla wao hufanya kazi ya udaktari. Sasa wao huwa ni wengi sana kwa sababu baada ya ukihitimu chuo kikuu na ukipitia nyenzo zile za kufundishwa kazi yenyewe, ukihitimu basi utafanya kazi. Baada ya hapo ukienda kufanya kusomea kazi sasa ndo unajigawanya ama unajigawanya katika vitengo tofauti.
Ili kuspecialize sasa. Aha.
Sasa hapo ndo kama taaluma hiyo haipo ya vile walivyojifundisha, sasa hapo ndo itakuwa ni aidha wataruhusiwa kupewa stakabadhi hizo ama hawaruhusiwi.
Naam. Hapo jana waziri wa masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i alieleza kuwa gharama ya kuwarudisha watu ambao wanaingia nchini kinyume cha sheria iko juu sana. Kwa nini ni serikali ya Kenya ambayo inastahili kusimamia ama serikali ya taifa ambalo liko na hao wahamiaji ambayo inastahili kusimamia gharama ya kuwarejesha katika mataifa yao?
Naam, ni hivi kwamba unajua kuna sheria za kimataifa kuhusu wahamiaji, hususan watu ambao wataingia hapa nchini kisha hawatakikani. Kwanza mtu huyo ni lazima apatikane kwamba yuko hapa nchini kiholela, kwa hivyo si Mkenya, kwa sababu katiba inalinda Mkenya. Kama we ni Mkenya na umezaliwa hapa nchini, huruhusiwi kupelekwa nchi yoyote. Sasa kama utapelekwa nchi nyingine, ile nchi nyingine haijamuita mtu huyo. Kwa hivyo ni wewe unayetaka kumrudisha ama nchi ambayo inataka kumrudisha kugharamia usafiri. Na usafiri huo unatumia ndege ama chombo ambacho kinaruhusiwa na ni lazima kiwe na aina fulani ya ustaarabu wa kusafiri kwa kawaida. Kwa hivyo huwezi kumdhalilisha mtu eti kwa sababu ameingia hapa kiholela. Kwa hivyo lazima umsafirishe kumrudisha kwao kwa njia ambayo inatakikana na huduma umpe ile ya kimataifa.
Naam, na Daktari Matiang'i jana alikuwa anasema angependa kuwa bunge liweze kubuni sheria ama liweze kurekebisha sheria zilizoko za uhamiaji kuhakikisha kuwa hii gharama Pia inaweza kusimamiwa na yule ambaye ameingia nchini kinyume cha sheria. Hiyo inawezekana.
Inawezekana ikiwa mtu huyo atakuwa na mali. Kwa hivyo kama mtu huyo ana mali, mali hiyo inaweza kuchukuliwa na serikali ili mradi kwamba iweze kugharamia gharama kama hizo. Lakini kwa sababu yeye ni mhalifu, anarudishwa kwa sababu ya uhalifu kwamba amekuwa hapa kinyume cha sheria. Lakini iwapo kwamba hana mali, basi itabidi serikali bado iendelee kugharamia. Kwa hivyo sidhani kutakuwa na afueni kubwa, kwa sababu wengi hawatawahi kusema mali yao ni gani mpaka utafiti uweze kufanywa kujua ni mali gani wako nayo.
Lakini waziri yeye alikuwa na wazo kuwa hawa watu wapatiwe nafasi za kazi kwa muda ili waweze kuchanga fedha za kama tiketi yake ya ndege ili aweze kurudishwa, ili hiyo gharama isiwe ya serikali ya Kenya.
Naam, sidhani litawezekana kwa sababu kuna itikadi za kimataifa ni lazima zifuatwe, na kwamba Kenya imeratibisha sheria za kimataifa ambazo katika katiba tunaitambua kama sheria inayotushughulikia hapa.
Naam.
Kwanza, na pili ni kwamba huwezi kulazimisha mtu kufanya kazi. Kwa sababu hiyo pia itakuwa ni kukiuka kanuni za kimataifa na pia haki ya mtu. Ikiwa mtu ako hapa nchini umwambie lazima ufagie hapa, ama lazima ufundishe darasani ama lazima uokote taka, hilo likawa kidogo kuna ugumu, kwa sababu kule ni kumshurutisha kufanya kazi pasi ya hiari yake. Kwa hivyo ni makosa.
Lakini kama yeye mwenyewe aliingia kuja kutafuta kazi, shida itakuwa iko wapi?
Aha. Kwanza akiingia serikali ilikuwa wapi? Hapo ndo ikawa kwamba mkimruhusu kwanza aingie ni jukumu lenu la kumtoa na gharama ni yenu. Kwa hivyo kwanza nadhani la muhimu ni kusema kwamba mikakati iwekwe ili mradi kwamba watu wote wanaoingia waweze kukaguliwa. Unajua sheria inasema kwanza mtu ambaye hatakikani hapa nchini, ambaye ni mtu kutoka nchi za nje mtu ambaye ataingia hapa na ni maskini, yani hawezi kujigharamia mwenyewe, haruhusiwi kuingia hapa nchini. Mara nyingine ukipita mjini utapata watu wanaletwa kutoka nchi za nje, hususan Tanzania, wakiwekwa kando kando ya barabara wakuwa wengi ni viwete kuombaomba. Wale hawaruhusiwi kuingia hapa nchini kwa sababu sheria inawakataza. Na watu wengine, kuna watu wengine ambao pia ni wendo wazimu. Kama ni mwendo wazimu wa kutoka nchi nyingine huruhusiwi kuingia hapa nchini. Sasa watu kama hao wataingia kivipi, ama mtakubali kivipi waingie? Mkikubali basi itabidi mgharamie pia kuwarudisha.
Ukisema kuwa watu ambao hawatakikani, ni kuwa lazima iwe ni serikali haiwataki, ama kama kuna baadhi ya vyama ama muungano, kama vile sasa kuna muungano wa madaktari ambao unasema hawataki madaktari hawa kutoka Cuba waingie nchini kufanya kazi na wasipewe vibali vya kazi kwa sababu kuna madaktari wengine hapa ambao hawajapatiwa hizo nafasi za kazi.
La hasha. Kwa ujumla sheria ya mambo ya kuhamiahamia watu wa kutoka nchi za nje inatathmini watu ambao hawaruhusiwi. Kwa mfano, inatathmini kwamba mtu akiwa mwendawazimu, mtu akiwa akiingia hapa nchini hawezi kujigharamia yeye ama mtu ambaye atakuja naye, kwa mfano aje na familia yake. Tatu, mtu ambaye anafanya kazi uhayawani ama umalaya haruhusiwi kuingia hapa nchini, yani sheria inamkataa. Kwa hivyo wale kwa ujumla ikawa kwamba hawatakikani na sheria, na mtu yeyote ambaye ataingia hapa nchini pia bila stakabadhi. Sasa ikiwa kuna mambo kama hayo ya uajiri ni tofauti kidogo, kwa sababu wanachukua kazi ambazo wao wenyewe wanaziweza. Kwa hivyo jukumu lao ni kuonyesha pingamizi kwamba mbele ya sheria ni kuonyesha kwamba hii taaluma mnayoileta ni gani, kisha sisi tuna taaluma hiyo ama hatuna. Nadhani kikwazo ambacho kiko hapo tukiangalia ni kwamba watu hawa ama madaktari wanaletwa ili mradi kuwarudishia wale madaktari wa Kenya uhafifu wakati wakijaribu kufanya mgomo, ili ile kazi ambayo wako nayo iendelee, ya madaktari iendelee kuendelea. Na pia kumbuka kwamba serikali ina jukumu la kikatiba la kupeana huduma za afya. Ikiwa madaktari watagoma kama tulivyoona ambao waligoma zaidi ya siku 100, ikawa kwamba Watu wengi walifariki ni kwa sababu hakukuwa na njia yoyote ile ya kuweza kupata madaktari wengine.
Siku 100.
Nadhani hiyo ndo sababu kubwa, na sidhani ni sababu nzuri, kwa sababu sheria ya uhamiaji haiangalii hiyo ikiwa moja ya sababu. Kwa hivyo nadhani hapo ndo ule msitosito na msukosuko upo kwa tathmini hiyo.
Wakati ambapo serikali kama ya Kenya inapowarejesha watu wasiotakikana katika taifa walilotoka, huwa kwa njia yote inatatiza ule uhusiano kati ya mataifa mawili.
La hasha, la hasha, kwa sababu huwa ni sheria ya kimataifa na nchi yoyote lazima izingatie sheria hiyo. Mtu yoyote akiingia hapa nchini, kwanza kuna sheria za hapa na za kimataifa ambazo zitamlinda na pia kumkejeli. Kwa hivyo mtu yoyote atakayerudishwa, bora arudishwe kwa njia mwafaka, huwa inaruhusiwa. Pili ni kwamba kama nchi ya Kenya itarudisha raia wa nchi yoyote kisha imdhulumu kwa haki zake ambazo zinamlinda kwa sheria ya kimataifa, basi labda uhusiano huo kutakuwa na kule kuhitilafiana kidogo. Lakini ikiwa kanuni zitafuatwa, sidhani huwa ina hitilafu yote, kwa sababu sheria ni lazima ifuatwe aidha hapa nchini na pia ile ya kimataifa.
Na kama kwa sasa ambapo kuna mkataba tayari umewekwa, iwapo labda hili swali huenda likatatiza kwa sababu kuna kesi mahakamani, wacha niulize swali lingine kuhusiana na kuwa watu kutoka mataifa mengine ambao wanaruhusiwa kuja katika taifa la Kenya kufanya kazi, huwa kuna muda fulani ambao wanapaswa kufanya kazi hiyo, kuwa wanapewa kandarasi ya muda fulani ambayo haistahili kupita muda fulani.
Naam, kuna stakabadhi ama ruhusa tofauti ambao mtu hupewa. Tukaziita visa. Kuna zingine za miezi 3, kwa sababu watu huja hapa wakafanya utafiti, kama aidha unaandika utafiti wa kisayansi ama utafiti wowote, na pia labda unaandika unakusanya habari fulani kwa uandishi. Sasa hiyo huwa inatekana. Kwa mfano mwanahabari wakakija wakati wa uchaguzi atapewa leseni ya kufanya hivyo ama visa ya kufanya hivyo kwa miezi 3 peke yake. Kuna ule wa miezi 6. Kwa hivyo kuna leseni ama pasi ya siku kidogo kama miezi 6. Alafu kuna ile ya kwamba mtu ni mwekezaji rasilimali. Wewe unakuja hapa kufungua kampuni yako, kwa hivyo utakaa hapa kwa muda mrefu. Kwa hivyo ukapewa ile stakabadhi husika. Kuna wale wanakuja pia kwa utafiti wa madini, ikawa kwamba pia ni tofauti na pesa zake unazolipa pia ni tofauti, lakini kila mwaka unaenda kuilipia kwa sababu ni aina moja pia kukota kodi kwa upande wa serikali. Kwa hivyo inategemea ni jambo gani unakuja kulifanya. Wengine ni walimu spesheli, wengine wakaja wakafanya kazi kwa muda, alafu ile kandarasi ikipita. Wengi unaona wa China wengi washakuja, Wahindi wengi washakuja, anajenga nyumba kisha akimaliza yorudi zake. Kwa hivyo ile nyumba ikiwa ile kandarasi ni ya miezi 18 atapewa leseni ama pasi ama ile visa kwa muda huo.
Naam, kuna wawili hapo hawajasema majina yao, lakini mmoja anasema hao wa China ambao umewataja wanaojifanya kuwa wawekezaji lakini wanajiajiri wenyewe, kazi ambazo Wakenya wangefanya, sheria inasemaje? Mwingine anauliza, rais alisema watu wa Afrika Mashariki wanaweza kufanya kazi hapa, je, wanahitaji vyeti na lazima wawe wasomi?
Naam, ni hivi, sheria inapiga marufuku mtu kufanya kazi hapa nchini ikiwa taaluma hiyo inaweza kupata mtu kuifanya. Kwa hivyo huwezi kuja kufanya kazi hapa nchini ikiwa Wakenya wenyewe wanaweza kufanya, kwa sababu lazima Wakenya, sheria iwalinde Wakenya kwanza, wao ndo kwanza wapewe kazi, kisha wengine nao waweze kufanya kazi hiyo.
Naam.
Kwa hivyo inaonekana kwamba huwezi kuja kufanya kazi kiholela. Na pili, hata kama wewe unatoka nchi jirani, ni Mwafrika, ukiingia hapa nchini ni lazima uweze kuorodheshwa, ujulikane umeingia, kisha unafanya kazi gani na wapi. Kwa hivyo ni lazima upewe stakabadhi ama ile pasi ya kufanya kazi. Usipofanya hivyo, sheria haijageuzwa. Hata kama kuna semi za urais, sheria haijageuzwa. Kwa hivyo Ukifanya kazi bila pasi utakuwa umefanya makosa, aidha utafungwa mwaka mmoja na pia kuna 20,000 ambayo ndo faini.
Naam, asante sana Wakili George Kithi akiwa anatueleza tu, akiwa anafafanua zaidi kuhusiana na sheria za uhamiaji haswa kwa wale ambao wanakuja kufanya kazi nchini, na pia ni vipi ambavyo sheria kama hizi zinamwathiri Mkenya ama zinamfaidi Mkenya katika kumlinda, kuhakikisha kuwa kama kuna nafasi za kazi zinaweza kuchukuliwa na Wakenya wenyewe. Kufikia hapo sina la ziada.